Morabasaka. Ramo saporia rabakai taitonomosa. O Bwana Mungu wa Ibrahim, wewe ni mtakatifu mno, jina lako ni la ajabu, matendo yako yanatisha. Tembea katikati yetu. Shaka masa rapokotita sa shaka na moriara basaka. Safisha mkutano huu kwa miali ya moto, kila mzigo utuliwe na kila kifungo kiachie. Utukufu ni wako uliye katikati yetu. Wewe ndiye tumekuja kukuabudu, mtakatifu Mungu mkuu tupendaye. Asante kwa asubuhi ya leo na uwepo wako. Pita Bwana kwa miali ya moto, tembea, gusa kila nafsi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante, asante kwa uzima wako, asante kwa Roho Mtakatifu aliye tayari kusema nasi sasa, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hukumu ya Mungu kwa ulimwengu. Tunahitaji kumwamini Mungu kwa dhati na tunahitaji kujiweka tayari kwa kuja kwake. Mambo yanapotokea aina mbalimbali ni ishara kubwa ya kuonyesha Yesu yu mlangoni. Na ni wakati wa kuchangamka, ni wakati wa kuongeza matumaini na bidii, ukijua kwamba wakati wa kuondoka umekaribia mno au umeshafika, na hivyo kuwa tayari kuondoka. Yohana 3 Injili. Ni wakati muhimu tulionao, ni wakati wa Mungu kutembea katikati ya watu wake, ni wakati wa ushindi, ni wakati wa baraka, ni wakati wa kuongeza ujasiri kukabili mbele. Yohana 3 mstari wa 17. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Wakapenda giza badala ya nuru, kwa sababu matendo yao yalikuwa ni maovu, mabaya. Wakati wote mtu mwovu hapendi mema, wala hampendi mtu mwema. Hii ni kawaida. Mwovu yoyote anamchukia mwema, ni adui yake. Lakini mwema humpenda mwema mwenzake. Lakini mwovu akikutana lazima atamchukia. Ndio maana lazima ukimpenda Mungu lazima shetani akuchukie. Ukikuta shetani anakufurahia ujue kabisa ni mwovu tu, manake mnafanana. Lakini ukikuta anakuchukia na anakuandama, ujue ni kwa sababu wewe humpendi, ni msafi, umeweka maisha yako vema kwa Mungu. Na ndio maana sasa hawezi kufurahi, kwa sababu maisha yako ni tatizo kwake. Na ndio maana mtu anapoishi ulimwenguni yeyote anapaswa kujua kwamba anaishi katika ulimwengu huu na afikiri maisha yake ya baadaye. Wakati tunapoendelea kuisha au miaka inavyoendelea kuisha na mabadiliko tunaendelea kusonga mbele, ni wakati ambapo wale wamchao Mungu wanaongeza bidii ya kumcha Mungu na kumtumikia Mungu. Lakini wale ambao neema pia inawafikia ndio wakati wa kumgeukia Mungu kwa bidii. Wakati tulionao ni wakati ambapo watu wanamtafuta Mungu kwa bidii sana. Wale ambao wamejiunganisha na Mungu au walio wazi kwa Mungu, Mungu anajidhihirisha maishani mwao na wanaendelea kumtafuta na Mungu anazidi kuwahimiza kuwaleta. Kwa hiyo lazima ujue au tujue kwamba kadri mwisho unavyokuja ndivyo ambavyo Yesu anakaribia. Au miaka inavyozidi kwenda ndivyo Yesu anakaribia kuja. Waraka wa pili wa Petro na ule mstari wa 3, Biblia inasema, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuweko mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hiyo dunia ile wakati ule iligharikishwa na maji kaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, alafu zinaendelea kulindwa na neno hili lililopo au lile neno lililozifanya mbingu ziwepo na nchi iwepo. Petro anasema wasijue kwamba hizi mbingu zilifanywa kwa neno hili la Mungu, yaani ziliumbwa na Yesu Kristo ambaye ni neno. Na hivyo zile zilikuwepo za kwanza zikagarikishwa wakati wa Nuhu, au hata kabla ya Mwanzo 1:1 iligarikishwa wakati wa Lusifa. Mwanzo 1:1 iligarikishwa wakati wa Lusifa, lakini Mwanzo 6 iligarikishwa wakati wa Nuhu, 6 na kuendelea. Kwa inapogharikishwa alafu inaumbwa upya. Ndio maana wakati ilipogharikishwa ya kwanza ya Lusifa, Shetani, Mungu alianza kuumba Mwanzo 1:2, akaanza kuiumba nyingine, ikafanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji. Maandiko yanasema wakati Mungu anaanza kuumba dunia ilikuwa imefunikwa na maji na Roho alikuwa ametulia juu yake. Alafu Mungu akaanza kusema iwe anga, maji ajitenge, ikaanza kuumbwa upya, ambayo aliwekwa Adam, ikawa njema sana. Lakini watu walipoendelea kuasi, ikagarikishwa wakati wa Nuhu, wakapona watu 8. Na maandiko yanasema mbingu za sasa na nchi tunaiona imewekwa akiba kwa moto, alafu inalindwa kwa neno hili. Kama si neno hili singekuweko duniani, ingeshaporomoka. Kwa ulinzi upo kwa nguvu ya neno ililoliumba, kwa inalindwa. Na hiki ndicho ambacho mwanadamu unapaswa kujua, kwamba dunia hii inalindwa na neno la Mungu. Na kama si neno la Mungu, basi ingekuwa si salama kabisa, Na wala isingekuwepo tena. Sasa hivyo ujue kama Biblia inasema mbingu za sasa zimewekwa akiba kwa moto. Ni muhimu sasa maisha ya mtu ajiulize kwamba hivi zitakapoanza kuteketezwa nitakuwa wapi? Zitakapoanza kuungua nitakuwa wapi? Mtu mwingine aliuliza, sasa kama mbingu hii itateketea, itawaka moto, wanadamu watasimama wapi? Wao watakuwa wamesimama dunia ipi? Ni swali la muhimu, lakini ni swali la kibinadamu. Kwa sababu mara nyingi maswali mengi ya wanadamu yanategemea akili za alionazo, akili za milango ile mitano ya maarifa. Na ndio maana wakati mwingine milango mitano ya maarifa wakati mwingine ni kizuizi cha mlango wa sita wa imani katika Mungu. Na ndio maana sasa watu wanashindwa kuelewa Mungu, mpango wake na utendaji wake, kwa hustarehe katika mawazo ya milango mitano, wakifikiri dunia itakuwepo. Ndio maana wengine wanasema itaenda wapi? Hakuna, itaenda kukaa milele. Maandiko yanasema dunia hii imechakaa, imechoka. Na ndio maana kwa mfano leo limetokea lipuko hili, dunia yote imetikisika. Yote, hakuna mkubwa, hakuna mdogo, wote wametikisika. Hata wale wanajiona kama ni wakubwa duniani, nao wamechanganyikiwa, wamechafuka, kuonyesha dunia inaelekea mwisho, na kila kilichopo kitaenda kufunikwa na kuchoma moto, hakifai kwa maisha ya mtu wala mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni wakati wa kufikiri, ujifikirie, ufikirie, uwaze kama mambo yanatokea, nini kinaenda kutokea. Wakati ambapo ninapaswa kujiangalia mimi, kuwa na maswali ya mimi, kujiuliza. Wenye ufahamu hujiuliza sasa, na hasa alafu urudi kwa Mungu kwamba kweli Mungu ni Mungu. Tuseme amen. Nasema Mungu ni Mungu. Anaweza kuruhusu kitu chochote wakati wote, akakiachia, alafu aone nguvu za mtu anayejiona kwamba ana uwezo, aone je, ana uwezo kweli? Au mwenyewe ajikosoe kwamba kumbe sina uwezo hata mimi. Nifikiri nina nguvu, naweza kutamka chochote, kumbe sina uwezo. Kwa Mungu achie, alafu atazame, aone. Utaona mtu anavyotapatapa. Na ndio maana unaweza kuona sasa hivi. Sasa ndipo unaweza kurudi katika moyo wa mtu. Mtu yukoje, salama vipi ndani ya moyo wake? Uko salama vipi? Ikiwa kifo kimeonyesha tisho kubwa sasa hivi, hofu imetanda duniani kote, kufa. Na je, yule ambaye kuna mtu mwenye matumaini katika hao anaweza kuonyesha matumaini kwamba ana matumaini? Anakitazamaje kifo mwenye matumaini? Anaona kama ni tishio au ni jambo ambalo analifahamu lipo na lazima litokee? Na kama likitokea vipi, matumaini yake ni wapi? Hilo ni jambo la muhimu. Kwa wakati mambo yanapotokea duniani, tujue yanaashiria kwamba tunakaa katika dunia ambayo inaenda mwisho. Hatujui ni lini itatokea ghafla, hatujui. Sasa maandiko yanazungumza juu ya hukumu kuu mbili ziko mbele yako. Hukumu mbili lazima upitie hizo, na nitazipitia haraka haraka, alafu tumuombe Mungu, kwa sababu tunakumbushana. Paulo anasema nakumbusha, ingawa mmeshajua, lakini mtukumbushane, kwa sababu wakati mwingine watu husahau, lakini pengine wengine hawatilii maanani kuhusu Mwisho wa maisha yao hawatilii maanani. Itakuwaje mbele? Maana wengine wanafikiri kwamba maisha ya kisha hapa ndio mwisho. Hawajui kwamba maisha sio mwisho. Mtu ataendelea kuishi, lakini itategemea katika mazingira gani na katika hali gani mbele huko anakokwenda. Kama waliokufa toka mwanzo wangerudi, wangepita mitaani kushuhudia, nafikiri ulimwengu ungefanya maamuzi ya kwamba sasa tumrudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama waliokufa wangetokea duniani leo watembee, alafu wazungumze maisha baadaye ya baadaye yakoje, hapo ndipo ungeona wale kweli ambao wamekusudiwa uzima wanafurukuta kumtafuta Mungu, kumwishia Mungu, kujitenga na dunia. Lakini haya ni kama imefichwa machoni petu. Ni kama Yesu alivyozungumza kwa Yerusalemu, alivyowaona Yerusalemu walivyostarehe. Wamebaki kabisa wamestarehe, wakifikiri kwamba wataendelea kuwepo, na jiji lao la Yerusalemu litaendelea kuwepo, na hekalu walikuwa wanaabudu wakajua kwamba ile hekalu itaendelea kudumu. Wasioabudu wakaendelea kusema kwamba starehe zitaendelea katika jiji la Yerusalemu. Hawakujua tafrani ambayo inaenda kutokea. Lakini Yesu alitabiri, aliwaambia wazi, alilia kilio cha sauti kubwa, "Ee Yerusalemu, Yerusalemu, unayewatesa na kuwaua manabii, laiti ungejua yapasayo amani sasa." Lakini akasema, lakini amefichwa machoni pako, lakini huko mbele utakuja kuzingirwa, watakuhusuru pande zote, alafu atakuangusha wewe na watoto wako. Akamwambia, na hilo hekalu mnalojivunia nalo litaporomoshwa, lisisalie jiwe juu ya jiwe ambalo halipomoshwa. Wakashindwa kumwelewa Yesu kwa sababu alizungumza ng'ambo ya milango mitano ya maarifa ya ufahamu. Alizungumza ng'ambo nyingine ambayo ni vigumu mpaka ukubali kunyenyekea kwa Mungu, Mungu akufunulie. Kwa wakapinga. Lakini mwaka wa 70 unabii ukatimia. Yerusalemu ukazingirwa karibu zaidi ya miezi mitatu. Hawakutoka wala hawakuingia watu. Wakapigwa na kutekwa. Wakasambaratika duniani kote. Hekalu likabomolewa na vyombo vya hekaluni vikatekwa. Na kila mmoja ndipo akagundua. Waliogundua wakasema haya Yesu alisema. Maandiko yanasema wale ambao walishika, walizingatia, walipona. Maana wengine waliokutwa katika nje ya Yerusalemu hawakuingia. Maana Yesu alisema mtakaokutwa nje msiingie. Lakini pia mnaotoka hamtatoka, kwa sababu hata ukitoka utakutana na majeshi huko nje. Wakafa na njaa ndani ya Yerusalemu. Hesabu kubwa. Kwa nini? Wanadamu wanafikiri ya hapa tu, hawafikiri mbele. Wanawaza ya hapa tu, hawafikiri mbele kutakwaje. Hawakubali kwamba neno hili la Mungu ni kweli. Tuko pamoja? Maandiko yanasema wakati tulionao tunangoja wakati wowote Yesu kutokea. Na hii ndipo tuingie kwenye hukumu ya kwanza. Nimesema hukumu mbili. Hukumu ya kwenye kiti cha Kristo cha hukumu, na hukumu ya kiti cha mbele za Mungu, kiti cheupe cha Mungu. Sasa katika kiti cha hukumu cha Kristo, hicho kitahusu watu waliokoka. Kwa sababu tunamngojea Yesu wakati huu. Maandiko yanasema Yesu atakuja kwa hao wanamngojea wakiwa katika wokovu. Nilizungumza juzi, walio ndani ya wokovu. Kwa unapokuwemo ndani ya wokovu, ni muhimu sana kuwa makini. Ni muhimu sana.
Unapokuwa umeokoka ni muhimu sana kuzingatia wokovu. Hata kama wengine wanauchezea, wanauvuruga, hawajali, unapaswa wewe kujali kama unataka usalama wa maisha ya baadaye. Kwa sababu kuokoka sasa hivi sio mwisho. Ni kama mtu aliyepanda kwenye basi anaenda Dar es Salaam. Hapa katikati kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam kinaweza kutokea chochote. Hawezi kusema akiwa ndani ya basi nimefika Dar es Salaam kwa nina starehe. Naweza kutoa kichwa nje, naweza kunyosha miguu barabarani, nikatoa kwenye mlango na dereva akasema mradi tuko kwenye barabarani, tuko kwenye basi. Basi akawa anapiga piga na makofi, anasimama anatembea. Kitatokea chochote. Unapokuwa ndani ya wokovu, manake unahitaji kuhakikisha una uhakika wa wokovu na uko sahihi na salama kweli. Upaswi kuishi kama vile kudanganya watu. Wokovu ni maisha ya mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ni hukumu ya waliokoka ambao tunangoja wakati wote parapanda itakapolia, wote waliokoka katika Kristo waliolinda maisha yao wanyakuliwe ghafla. Kama mwewe unayekuja kuchukua kifaranga utashuka wapi? Unaondoka. Mama yake wa kuku anabaki kupiga kelele. Che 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 che. Kamesha kwenda katoto. Kanaenda kulia, mwewe anaenda. Ni mfano huo kuja kwake Yesu. Siku wakati wasiodhani watu waliokoka watatoweka ghafla, wataenda. Na wanapoenda, maandiko yanatuambia wanafika moja kwa moja mbele ya kiti cha Kristo cha hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hayo nimeyasema mara nyingi, nimekuambia na kukumbusha. Kwa sababu ni rahisi sana watu leo kwa kusongwa na mambo kusahau alafu kutokuchukua hatua. Lakini nisome andiko lingine katika Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, kudhihirishwa au kufika au kuonekana, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili kadri alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya. Ni mema au ni mabaya. Kila mmoja atafika mbele ya kiti cha Kristo apokee malipo kwamba yale aliyofanya yanafaa au hayafai. Warumi 2 mstari ule wa 16. Katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu kwa Kristo Yesu. Atakapohukumu siri za wanadamu. Wanadamu wana siri. Kuna watu mtu anaweza kuambia mambo yote ya mambo yake, lakini mengine hatakwambia ya siri. Ataangalia yale tu ambayo wewe hutamshangaa wala hutamshtukia, hayo atakwambia, atakusimulia. Lakini yale labda anafikiri kwamba ni aibu au hayafai, atakuficha au hatasema. Watu wana siri. Sasa anasema huyu mwandishi anasema katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawa sawa na injili yangu kwa Kristo Yesu. Injili inafunua maisha ya mtu. Ndio maana mtu hata kama alikuwa na siri za moyo wake, lakini kama injili imepenya, imezigusa, yule atakimbia kuziondoa hizo siri, kuzitubu, kuziacha. Lakini mwingine atazing'ang'ania.
Sasa akizing'ang'ania, injili ndio itakayomhukumu. Maana injili ni ushahidi, imebainisha, imeweka wazi. Na hicho ndicho kitakachowafanya Wakristo waliokoka wafike mbele ya Kristo. Walikuwa na siri gani mioyoni wengine? Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kudhihirisha ulipookoka umefanya nini? Ulikuwa na shughuli gani? Ulimtumikiaje Mungu? Ulishije katika wokovu na ulimtumikiaje Mungu? Hayo ni lazima yadhihirishwe mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, yani itakuwa wazi kwamba huyu alipokuwa ameokoka akimtumikia Mungu wake, tulikuwa tunamwona alikuwa na bidii, ilikuwa ni kwa kusudi gani? Sasa hizi kazi itapimwa, maana siku ile itadhihirishwa kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani, ni ya namna gani, ni ya makusudi gani. Alipokuwepo kanisani alimtumikia Mungu kwa makusudi gani? Alimtumikia Mungu kwa makusudi wamuone au wamsifu? Alikuwa na lengo fulani, labda apate kitu fulani. Alimtumikia Mungu kwa kusudi gani? Itapimwa kwa moto. Ni kama vile dhahabu ukichimba inapelekwa kwenye moto kuyeyushwa, isafishwe, ionekane kwamba je, kweli ni dhahabu au labda ni chupa. Ipimwe kwenye moto. Mimi sio mtaalamu wa majiolojia, labda Maira. Bwana Yesu asifiwe sana, lakini Wila. Lakini dhahabu lazima ipite kwenye moto. Kwa kazi wote waliokoka walimtumikiaje kanisani Mungu, walitumikaje? Zitapita kazi zao kwenye kiti cha hukumu cha Kristo kupimwa. Huyu Mwakipesile alikuwa anahubiri. Alikuwa anahubiri kwa lengo gani? Ili apate pesa, ili atafute umaarufu, ili afanyeje? Alikuwa anahubiri kwa kusudi gani? Utumishi wake ulilenga nini? Watu kweli walikuwa naona nje kwamba anahubiri, lakini hawakujua kusudi lake ni nini. Kwa itapita kwenye moto ipimwe. Hilo lazima ujue uliokoka. Lakini pia kupima wokovu, nilipokea wokovu huu, niliutumikiaje wokovu? Kwa sababu kuokolewa ni wajibu na kuna kusudi. Ndio maana lazima unapokuwepo kanisani ujue kwamba hivi wokovu, kuna mtu anapewa kitu tu alafu hakina maana, anapewa kitu bila shughuli, hakina maana. Maandiko yanatuambia katika Mathayo 25 inaeleza juu ya watu, yule kabaila Yesu alijidhihirisha kama tajiri. Alipotaka kusafiri aligawa talanta, aliwaita akawapa baraka zile, alafu aone je, hizo baraka watazifanyia nini? Ndio maana Mungu akikubariki anataka kuangalia hizo baraka alizokubariki unazitumiaje. Aidha kwa kujivuna nazo tu, unafanyaje? Mungu amekubariki iliweje?
Amekupa vitu ili uvifanyie kazi gani? Amekupa afya ili uifanyie kazi gani? Amekupa akili uifanyie kazi gani? Amekupa shughuli zote, labda ni mbunifu au ni nini au ni mtaalamu au ni nini, unafanyia gani? Hiyo si chako, umepewa na Mungu, amesafiri. Mungu hampi mtu bure vitu, ana makusudi. Tuko pamoja? Unavitumiaje? Ndio maana nafasi yoyote unayoipata, chochote unachokipata, Mungu ana access mle, ana sehemu mle, alafu anakuangalia utakifanyia nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakifanyia nini? Akikupa mali utazifanyia nini? Akikupa nguvu utazifanyia nini? Akikupa akili utafanyia nini? Amekupa wokovu unaofanyia nini? Unaufungia kwenye kapu au kwenye sanduku au unaugawa kwa wengine? Mungu amekupa mali unazitumiaje? Amekupa nguvu unazitumiaje? Je, ni kwa manufaa yako mwenyewe? Unatambuaje kwa nini Mungu amekupa? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu mmoja kila alipokuwa anabarikiwa alikuwa anauliza, Mungu umenibariki sasa, je, kusudi lako ni nini kunibariki? Katika hivi ulivyonipa Mungu, mpango wako unataka nifanye nini? Najua una makusudi. Kwa nini hujampa yule? Na kwa nini hujampa yule? Umenipa mimi. Je, umenipa ili nijitutumue mbele zake na kumdharau? Au umenipa kwa kusudi gani? Nikusifu ishi hapo, au nina wajibu katika ufalme wako? Ufalme wako unaenda sawasawa, au umetindikiwa au umelemewa? Maandiko yanazungumza mengi juu ya wahitaji. Anasema amhurumiaye maskini anamkopesha Mungu. Anamfanyaje? Anamkopesha Mungu. Maskini ni mtu yote mwenye mahitaji, aliyepungukiwa, asiyejiweza. Anaweza kuwa amepungukiwa akili, anaweza kuwa amepungukiwa mali, anaweza kuwa amepungukiwa uwezo, anaweza kuwa amepungukiwa kila kile. Unamsaidiaje? Wewe amekupa akili, amekupa ufahamu, amekupa uelewa, unajitoaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tutapita pale. Lazima upite pale. Tuko pamoja? Lazima upite pale. Na baada ya kupima pale, kwa utapita kupimwa, unastahili upewe nini? Kwa wokovu uliopewa, nilizungumza. Umepewa wokovu, umeukaa nayo kwa muda gani? Ulipewa uwezo, ulikaa nayo kwa namna gani? Kwa hiyo unastahili upewe nini? Kwanza, hayo uliyoyatenda, je, yana sifa za kukubalika kuhesabiwa? Kwa lazima yapite kwenye moto, yapimwe. Maandiko yanasema yakiteketea, wewe utakachopata ni kuepuka jehanamu ya moto tu. Kama Mungu anaona ulikuwa unafanya kwa sababu, kwa kusudi, sio kwa utukufu wa Mungu, kwa mapenzi ya Mungu, sio kwa makusudi ya Mungu, basi zitateketea, hazitapita. Utaona zimepita kule, yanatokea majivu. Lakini wewe utakachopona kuokoka moto tu, kwamba hutupi jehanamu. Lakini hebu angalia watu wengine wanajatokea, walifanya yanapitishwa mambo yao kwenye moto, alafu yanatokea huko yanang'aa. Ndio yanampa sifa ya kustahili apewe heshima ya namna gani. Mimi nafikiri kutakuwa na kushangilia wakati kila kazi ya mtu inapitishwa.
Maandiko yanasema wengine watapata aibu na kudharauliwa. Sasa si aibu ya kule sijui itakuwaje, Mungu anajua. Tunafahamu kwa sehemu, tunaelewa kwa sehemu. Lakini itakapotimilika tutajua sana. Kwa yale yaliyofichwa ni ya Mungu, tulionayo tunayafahamu. Sasa itakuwaje hiyo aibu na kudharauliwa na kuzungumza Mungu itajulikana pale. Huko mbinguni walioingia wanadharaulikaje? Na wale wanaoheshimiwa wanaheshimiwaje? Na baada pale kupita pale tutaenda hatua nyingine kwenye karamu ya mwana kondoo. Karamu Bwana Yesu atakukaribisha sasa. Kwamba sasa ndugu zangu, hukumu imepita, kila mmoja amepata cha kwake. Kila mmoja amepata la kwake. Sasa twendeni karibuni kwenye karamu. Kwa sababu siku ya mwisho Yesu kabla hajaenda msalabani aliwaambia wanafunzi, mniandalie karamu nile pamoja nanyi Pasaka. Walipoketi mezani wakila karamu ya mwana kondoo, Yesu wakati anagawa akawaambia, nawaambia sitakunywa tena mzao wa mzabibu mpaka nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu mbinguni. Kwa baada ya hukumu tunaingia sasa kwenye ile karamu nyingine. Hapo ndipo tutakula na kunywa na Bwana Yesu. Maneno ya Yesu yatatimia. Haya ndio matumaini ya watu waliokoka. Na sasa kama kuna kupita kwenye kiti cha hukumu cha Kristo, lazima kwanza, hatua ya kwanza ni kuhakiki, je, mimi nitafaulu hata kufika kwenye kile kiti cha hukumu cha Kristo, au hata kunyakuliwa nitakosa? Na kama nitafaulu kunyakuliwa, je, tutakapofika kwenye ile jukwaa la washindi, ile ni hukumu ya washindi, kinaitwa kiti cha hukumu cha Kristo, Wagiriki wanaita bema. Bwana Yesu asifiwe sana. Jukwaa la washindi. Ukienda kule Uturuki, wale waliosoma historia na wanaofahamu mambo ya michezo, kulikuwa kwa jukwaa, kulikuwa na jukwaa la washindi nyakati zile za Yesu na nyakati za kina Paul. Wote washindi wa mbio walikuwa wanafika kwenye ile jukwaa kuamua pate nani nani ameshinda, na walipata taji ya majani. Sasa Paulo anafundisha, anasema wale walishindana wapate taji ya majani, lakini sisi tupate isiyonyauka. Kwa sababu majani ilipokaa kwa muda ilianza kukauka, kwa haikudumu. Lakini sisi kazi zetu lazima zidumu, zisinyauke. Kwa utapita pale, mimi nafikiri kila mmoja tuko na shangilia, anapiga makofi wakati anaona zimetokea zote kule. Hey, anashangilia. Lakini wengine je, anapopita anakuta zote moto umelamba, kula hakutoke kitu, itakuwaje? Ni swala la kuuliza, swala la kujiuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mimi inanipasa nikazane kuhakikisha nafanya kazi hii kwa uaminifu, ili nikapate heshima wakati wa kupumzika. Wakati huu si wa kupumzika, ni wakati wa kupambana, ni wakati wa kuhanja, wakati wa kulia kivulini haujafika. Lakini siku itakapolia tarumbeta, nitakapotoweka, ndipo nitakapopata sifa, nitakapopita pale, na ndipo nitakaona fahari. Sasa hivi ni wakati wa kazi, hakuna heshima wakati wa kazi. Ni matope, ni vumbi huko shambani, ni kuchakaa, ni kupita juani. Kwa wakati ulionao sio wakati wa kukaa, sio wa kustarehe, ni wakati wa kazi, na sio wakati wa kuzubaa. Inakuja hukumu ya mwisho.
Nizungumze hukumu ya mwisho kwa sababu nakimbia mbele. Hukumu ya mwisho. Hii ni ya hukumu ya mwisho kwenye kiti cha Mungu cha hukumu cheupe. Hapo kwenye kiti hiki kinawahusu watenda dhambi wote waliokataa wokovu. Tumesoma katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari 17, maandiko yanasema Mungu hakumtuma mwanae kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe. Ndio maana sasa ni wakati wa kuokoka. Lakini wakati unaokuja sio wa kuokoka, ni wa hukumu. Hakuna kuokoka tena baadaye. Ndio maana leo ni wakati wa kuhubiri Injili, kufa na kupona. Watu wasikie waokolewe. Na kila anayesikia Injili ikihubiriwa ya wokovu akimbilie wokovu kiasi cha kuanguka na chini. Anaukimbilia. Kwa sababu gani? Amri yote ya kuishi maisha yako duniani iko mikononi mwa Mungu. Yeye ndiye ana amri ya kusema sasa ni mwisho. Mwisho wa wanadamu kuishi atakavyo. Na wote wasimame mbele yake. Ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama vile kifo, huna amri juu ya kifo. Hata wale wakubwa walikuwa kwenye uwezo na akili nyingi na nguvu, kifo kilipofika hawakukizuia. Hata wenye pesa, hata waliokuwa na jua vita, kwenye vita vya kifo hakuna jemedari, hakuna. Wote wanaanguka chini pu. Sasa hiyo ni ishara kwamba tunaenda kwa Mungu ambaye kila mmoja atasimama mbele yake. Sasa bila wokovu utasimamaje? Utasimamaje? Ndio maana leo ufanye maamuzi ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana wakati huu wale walio na huruma ya Mungu ni wakati wa kusema na wenye dhambi waokoke. Maana hayo ndio matendo ya kupimwa. Ni wakati wa kuombea watu waokoke, watu waponywe, watu waepuke hukumu ya Mungu, wasife na korona kabla hawajaokolewa, wasiangamie kabla ya injili haijafika. Ndio maana tunawatia moyo kwamba vaeni nini? Vaeni barakoa, kwa kuwa bado hamjafikiwa na injili, msije mkafa. Tuko pamoja? Kwa sababu ukifa na dhambi ni jehanamu tu. Kwa wakati neema inatembea haijakufikia, vaa barakoa. Tuko pamoja? Jikinge. Hata uliokoka unapaswa kujikinga. Kuna watu wengine wanasema kwamba kuvaa hivyo ni kama huna imani. Hiyo ni imani za kokota. Jiulize swali, kwa nini ukiingia barabarani ukifika mpaka usimame alafu tazame huku, utazame huku? Kwa nini unafanya? Kwa nini unatazama wakati una imani? Kwa nini usiingie tu barabarani unavuka tu alafu bamize na taxi? Unajua imani zingine ni za ajabu, hazina hata miguu. Tuko pamoja? Kinga ni kitu cha muhimu katika maisha. Maandiko yanasema mwenye haki aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Anasema bali aliyezaliwa na Mungu hujilinda. Hufanyaje? Hufanyaje? Elewa maandiko, hujilinda. Kwa nini asiende tu ovyo ovyo kwa sababu mimi Mungu amesema atanilinda, hataniacha? Anaenda tu huko kilabuni, anakaa hapo nyuma. Alafu anaenda sio kwenye madangura, anasema ngoja nikitembea hapa. Tunafanya hivyo? Kwani sikai tu watu wanatukana matusi na amekaa hapa? Unajilinda. Kwa sababu wewe sio mashine wala sio ng'ombe, umepewa akili. Ndio maana Adamu aliambiwa usile, ukile utakufa. Kwa ilibidi ajilinde asile. Tuko pamoja?
Tuko pamoja? Muelewe imani, msichanganye. Tuko pamoja? Kwa hukumu inakuja, jiweke tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiweke tayari. Maana siku ile ni siku ya kutisha, ni siku ya kuogopesha. Ufunuo sura 20. Tusome pale Ufunuo 20. Ufunuo sura 20 mstari wa 11 mpaka 12. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aliyeketi juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa. Na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu, yani waliouawa na bahari ikawatoa, waliokufa ndani yake, na mauti na kuzimu waliokufa kwa vifo zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana maandiko katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatupwa wapi? Ziwa la moto. Sura ya 9 hapo nyuma, 9 Ufunuo mstari 20. Na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo hayo, yani hawajauawa wakati wa dhiki kuu, hawakuzitubia zile kazi za mikono yao, hata wasiwasujudie mashetani na sanamu za dhahabu na za fedha na za shaba na za mawe na za miti zisizoweza kuona wala kusikia wala kuenenda, wala hawakutubia uwaji wao wala uchawi wao wala uasherati wao wala wizi wao. Hao ndio watatupwa. Kwa wote waliokufa dhambini watafufuliwa mbele ya kiti cha hukumu, wote. Hata waliosalia ile ibada waliswalishwa na ibada ya kusema mweke mahali pema peponi, wakati amekufa ni mlevi au mzinzi, wote wataibuka. Kwa sababu Mungu hawezi kumlazimisha, wala huwezi kumlazimisha mtu aliyekataa wokovu akiwa hai, alafu siku amekufa unamwambia Mungu mweke mahali pema peponi. Ni kama vile unamwamrisha Mungu kwamba pamoja na kwamba alikataa, lakini mweke mahali pema peponi. Hamna. Mungu anasema yeye ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa waliokufa. Anataka ongee na mwanadamu aliye hai. Sema amen. Anataka badilishana mawazo, mwambie mwanangu, tubu dhambi zako, mgeukie mimi, hukumu inakuja. Alafu unainua mikono, Mungu niko tayari. Anakusamehe. Kama huyu mama amekuja hapa. Tuko pamoja? Tusimame pale ulipo.